Mechi ya Yanga imemalizika, wameshinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Wiliete ya Benguela ya Angola, na aggregate sasa wamefuzu kwa mabao 5-0. Lakini mjadala umekuwa kocha wao Romain Folz kwamba imeonekana timu ina struggle kucheza soka la kuvutia machoni, na yeye amekuwa ni mtu kujihami. Labda nini hasa kimepelekea timu yao kuwa hivyo? Kocha Romain Folz ni kocha mgeni kwenye klabu ya Yanga, na timu kama Wiliete Benguela ya Angola si rahisi kupata mikanda yake, kuitazama nyuma imechezaje na kuipata leo. Kwa hiyo lazima ukicheza na timu ambayo hujui ujihami kwanza, kwa sababu hii michuano ya klabu bingwa unaweza kupata surprise, alafu kisha ijua baada ya kuisoma 45 za kwanza, 45 za pili ndio unaweza kuja na mpango kazi. Lakini imetokea faida kwenye mchezo wa kwanza, Yanga alipata mabao 3-0. Lakini mchezo wa leo ambao ulikuwa marudiano, Romain Folz amejitambulisha kama kocha wa vipindi viwili tokea alipofika Yanga kwenye michezo minne ya ushindani aliyomuona dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, dhidi ya Pamba Jiji ligi kuu, na michezo miwili ya Wiliete minne. Nimemuona ni kocha ambaye 45 za kwanza huwa anajihami sana kwa kuanzisha midfield ambao wako very compact, then kipindi cha pili huwa anafanya mabadiliko ya kuruhusu wachezaji wenye asili ya kushambulia na timu yake inashambulia na kufunga magoli. Kwa hiyo ni kocha ambaye ananikumbusha Yanga coach Nasreddine Nabi leo alipokuwa anacheza. Ngumu sana kuifunga, ila yeye anakufunga magoli mawili, moja amemaliza mechi kwa hatua inayofuata. Ndio maana hata Nabi aliweza kuwa na unbeaten nyingi sana mpaka kufikisha 49. Sasa mfano kwa hizi mechi zote nne nilizokutajia, amekuwa anacheza na Aziz Andabwile, Mudathir Yahya na Duke Abuya ambao kiasili hawa wote wana sifa ya kucheza kuzuia. Japo Mudathir na Abuya kuna time wanapenda kucheza kama box to box midfielders, kwenda juu kujoin mashambulizi na wachezaji wengine. Kwa hiyo challenge ambayo ipo ni kwamba hao wote watatu hawana ustadi mkubwa wa pasi za kufungua timu kwenda mbele. Kwa hiyo timu yake katikati ikikutana na timu inayocheza soka la kujihami na kuwa inapata tabu kufungua kwa sababu si wabunifu sana. Hawana kasi kubwa, hawana skills ya kubiti watu 1v1, ndio maana timu yake ina struggle. Lakini second half nimeona mara kadhaa amekuwa anamtumia Dumbia Mohamed akiingia kwenye midfield, huwa anapiga pasi nyingi sahihi kwenda mbele, pasi ambazo zina penetrate katikati ya mistari ya walinzi na kuifanya Yanga iende mbele. Kwa mfano mechi ya Simba aliingia Dumbia, alitengeneza nafasi tatu. Mechi ya Wiliete alianza, alitengeneza nafasi sita, nafasi tatu zote alitengeneza kwa Prince Dube. Huyu ni kiungo ambaye anakuonyesha anahitaji kuwepo kwenye mpango wa coach ili timu ipate balance ya kukaba vizuri na yeye atembeze mpira kwenye maeneo. Jamaa ukimtazama sanaa yake kucheza inavutia, the way anavyogusa mpira, anapopiga pasi rula zinafika. Unatamani muda mwingi apasiwe yeye ili ufurahi kumuona anacheza. Dumbia ndiyo sababu ya watu wanalipa viingilio kwenda uwanjani kutazama burudani ya wachezaji mafundi kama wale. Lakini kwa coach huyu amekuwa akimgawia vipindi, inawezekana kwa sababu ya fitness yake haiko juu sana. Yeye anacheza 45 mpaka 60, anakuwa energy yake inaenda chini, kocha anamtoa kama alimwanzisha. Kama hakumwanzisha anamuingiza dakika 50 kwenda 60, unamuona anaweza kumaliza dakika zilizobaki. Yawezekana huko mbele fitness team itamuongezea fitness, ataweza kupatikana kipindi chote cha mchezo. Sasa ukishaanza na Aziz Andabwile, Duke Abuya na Mudathir Yahya, hata kama una Pacome na Max kwenye hii mechi, hawa wakiwa wanashuka chini kupokea pasi sio wazuri kutawanya mipira kwenye maeneo membamba au kwenye pressure. Analazimika Pacome kudrop sana, analazimika Max kudrop. Matokeo yake timu ya Yanga inakuwa na mpira chini, haifiki haraka kwa opponent kwa sababu kasi yake haiwi hiyo. Yeye anapofika kwenye matukio haiwi haraka, hata striker anapata tabu kupata nafasi. Lakini unaona Yanga hizi nne za Romain Folz za dakika 60 kwenda 90 huwa ina kasi, inapiga pasi mbele kwa sababu ya haya mabadiliko. Anapunguza wanaokaba, anaingiza wachezaji wenye asili ya kushambulia. Celestine Kue mechi ya Pamba aliingia Pacome Zouzoua, lakini mechi nyingine ya Wiliete ya away alianza na Dumbia na Pacome. Mechi ya Pamba pia Pacome akaingia akaifungua timu. Mechi ya leo Pacome alikuwepo, Max alimtoa akamuingiza Edmund John pamoja na Chikola. Hawa wote wakwenda kushambulia pamoja na Andy Boyeli ambaye alikuwa game changer kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo wana Yanga wajiandae kuwa na Yanga zenye sura mbili. Yanga dakika 45 za kwanza ambayo huwa inajihami sana, then Yanga dakika 45 za pili ni kwa ajili ya kumaliza mechi, huwa inashambulia sana hususan dakika 60 kwenda 90. Hizi Yanga zitakuwa zina sura mbili mpaka lini? Nadhani mpaka kocha atakapojipata na kutuonesha system yake nyingine.
au mwongozo wake mwingine wa uchezaji. Kwa hiyo kwa mimi naona huwa anafanya hivyo, na sometimes ana struggle kwa sababu ni mgeni. Wachezaji wote hao kwake ni mara ya kwanza anawafundisha, na wengine amewakuta wana sifa tofauti. Kwa hiyo anatafuta 11 wake wa kwanza, then aweze kuona hata kama anafanya rotation nani aingie kwa nani ili mfumo usiharibike. Tumeona mechi ya Pamba alianza Balakonte. Balakonte hachezi kama Aziz Andabwile. The way anavyo drop deep katikati ya mabeki wawili kufanya mabeki watatu, kuwalinda na kuchukua passes hapa, kumpa kiungo progress mpira, the way anavyohold ile nafasi kama kocha anavyotaka, anavyofanya destruction, ni destroyer midfielder na win mipira, sio kama Balakonte. Sasa kocha anaendelea kutafuta. Nadhani tumpe muda kocha. Mimi nadhani Yanga ambayo wengi tunaisubiri kuiona, tunaweza tukaiona mwezi Novemba mwishoni.
Je, kwa uchezaji huu wanakwenda kukabiliana na Silver Strikers ya Malawi, imeshafahamika. Unaiona Yanga inaweza kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na mpango huu wa uchezaji wa kocha Romain Folz?
Huu ndo mpango ambao timu nyingi wanazitumia nafika mbali. Unajilinda kwanza, kumnyima mpinzani nafasi, na mpinzani akishajiona unajilinda anaweza kawadisha mpango wa kuja kukushambulia zaidi, na wewe unaposhambulia kwa ghafla unakuwa umempoteza. Hii ndiyo plan ambayo mara nyingi timu nyingi zinazofanikiwa kwenye CAF Champions League wanazitumia. Kwa hiyo kama Silver Strikers ya Malawi, mabingwa wale, unawapa heshima yao, unajilinda nao kwanza wakati mechi inaanza, na wao wanaheshimu ubora wa Yanga. Naona kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga na wachezaji wengi wazuri kuliko Silver Strikers. Sasa individual zao zikiwa hai, hata kama mpango wa kocha na kujilinda, wanaweza kuwa kwenye nafasi ya kwenda kwenye makundi. So far naona Yanga ambayo kwenye viwango vya CAF vya ubora ni ya 12, wakati Silver Strikers haipo kwenye hizo ranking team, ni rahisi kusema naiona Yanga ipo kwenye nafasi ya kwenda makundi. Kinyume na hapo ni surprise ya mpira tu, lakini kama quality inatangulia, naona Yanga wana nafasi ya kuingia makundi.
Kama kuboresha ni eneo gani na kitu gani afanye kama ni vitu vitatu ili kuimarisha zaidi kikosi chake licha ya kupata matokeo mazuri?
Kwanza atafute holding midfielders wawili, Apache ambaye atakuwa anacheza na Aziz Andabwile, lakini at the same time awe na mchezaji mmoja mlainishi wa pass. Sio mechi zote utafanikiwa kujilinda sana 45 za kwanza bila kufungwa, alafu ukiamini 45 za pili kwenye dakika 60 mpaka 90, dakika 30 mpinzani anaweza kukaba vizuri ukashindwa kumfungua. Kwa hiyo anatakiwa aanze mechi kwa uhakika. Holding midfielders wawili, ukawa na namba 10 mmoja Dumbia au Pacome kwenye hii nafasi, ukawa na winga asili, unaweza kucheza mechi na timu yote kubwa Afrika. Unaruhusu na wewe kuonesha quality yako ukiwa na mpira. Nadhani hili ni eneo ambalo linamuumiza kichwa pale kwenye midfielders watatu. Azizi ameshampata, hawa wawili akiwapata Duke na Mudathiri wanafanya timu isicheze kwa passing ability kubwa na speed na ubunifu na pungua. Akimweka hapa Dumbia, timu ina balance. Juu kuna Pacome, kulia kuna Max, striker Dube, timu yao inaenda vizuri kabisa. Lakini akitwist tu basi huwa mapungufu yanaanza. Nadhani hilo eneo la midfield ndio eneo ambalo kocha linamuumiza sana kichwa.